Nadhani wewe ambaye ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa unafahamu kuhusiana na mahusiano ya Mimi Mars pamoja na Marioo Badi pamoja na The Chuga Queen. Hawa ni watu ambao wanadaiwa kuwa wanajihusisha na masuala ya kimapenzi, yani hawa wawili ni wapenzi. Sasa kwa hivi karibuni pia imesemekana kwamba hawako tena kwenye mahusiano hayo ya kimapenzi. Kupitia swali aliloulizwa Mimi Mars na B Dozen katika kipindi cha Empire, ameulizwa kuhusiana na haya mahusiano kati yake yeye pamoja na Marioo, na amekanusha kabisa na kusema kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Marioo, na anashangaa sana kwa nini watu wengi wanamuhusisha hivyo wakati yeye ndiye anaujua ukweli. Wao ni marafiki tu na ni marafiki wakubwa na bado wataendelea kubaki kuwa marafiki na mpaka sasa ni marafiki. Kwa hiyo hapa Mimi Mars anakanusha na kusema kwamba yeye hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Marioo. Lakini pia kufuatiwa na swali lingine aliloulizwa na B Dozen kuwa kwa nini hajaonesha sasa hivi kuwa na ukaribu na Marioo mpaka haja share ama kusupporti albamu ambayo ameitoa hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la The Kid You Know, na hata kuna listen part Chuga Queen hakutokea. Na Mimi Mars ameeleza na kusema kwamba katika siku hiyo alikuwa na shughuli nyingi za kikazi, hakufanikiwa kutokea katika listening party, lakini alishare cover ya albamu hiyo mara moja. Katika kipindi hicho cha Empire, Jonijo naye ameuliza swali kwa Chuga Queen ambaye ni Mimi Mars na kuuliza kuwa kwa nini Marioo hajatoa support kwenye kazi zake mpya alizozitoa Mimi Mars. Na Mimi Mars amejibu ya kuwa kwamba Marioo yuko busy na kuposti ama kupromoti albamu yake ya The Kid You Know, kwa hiyo sasa hivi yuko busy, ni swala la muda tu ambapo endapo atapata muda ataposti kazi zake. Kwa taarifa nyingi zaidi usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Hii ni EMP Digital. Upande wa comment, dondosha comment, nini maoni yako juu ya hili.